Dear woman, nina uhakika mko salama na majukumu ya ujenzi wa taifa yanaendelea. Natamani kuongea nanyi kwa niaba ya wanaume wote, wanaume ambao kwenye familia ndio kichwa. Sio rahisi kusimama hapa tulipo sisi, maana maumivu yake ni makali sana. Licha ya majukumu tulio nayo, bado hamuoni, mnatazama udhaifu wetu tu. Dear woman, kila mwanaume aliyekamilika udhaifu wake ni mapenzi, na ndio maana kila unapokutana naye atakuita mpenzi. Sio kwamba na mapenzi na wewe, hapana, ila akili yake inawaza mapenzi. Mnasema hawaheshimu na mnataka usawa, sio shida, ila nina swali moja tu. Mliambiwa nini Beijing? Mkarudi mmebadilika. Zamani mwanamke akivaa nguo ndefu alionekana na adabu, ila siku hizi anaonekana mshamba. Dear woman, ni nani aliyewaloga? Ni nani aliyewaambia ili upendeze ni lazima utoke nusu uchi? Unapata wapi nguvu ya kutoka nje huku mapaja na matiti yakiwa wazi? Ina maana hamna wazazi? Ni nani wa kulaumu? Ni wazazi ama utandawazi? Waliposema dunia ya wazi na ukweli, hawakulenga matiti yenu. Dear woman, dear girls, mnatufanya mpaka hatujui maana ya kupenda, maana tamaa ina uzidi upendo. Siku hizi inakuwa ni rahisi sana kumwacha unayempenda kwa sababu ya unayemtamani. Maumbo yenu yanatufanya tusahau upendo na kuzitii kiu za tamaa zetu. Baadaye mnasema wanaume wote ni mbwa. Makosa si yetu, ni yenu, kwa sababu ya kutuonyesha picha za ngono mtaani. Dear woman, najua akili yenu inawaza ndoa, maana ni option yenu ya mwisho baada ya maisha kuwashinda. Imani yenu ndoa inaweza kuwa mkombozi wa maisha yenu, ila niwaambie jambo moja, ndoa ni kama kujifunga mnyororo kwenye jiwe kubwa usiloweza kuliburuza. Mwisho wa nyororo ndio mwisho wako wa kutembea. Dear girls, hakuna mwanamke huru aliyeolewa. Ukitaka uhuru, jilipie posa na mahari mwenyewe. Ndoto zenu na malengo yenu yataishia kwenye kaburi la ndoa. I wish mtambue kuwa mna maisha yenu na yana thamani kubwa sana na ni watu wa muhimu sana kwenye maisha yetu. I wish mjue kuwa mnaweza kufanikiwa bila kuwezeshwa na mkasimama wenyewe. I wish mtambue kuwa urembo na usichana ni kipindi cha mpito na kina muda wake, hivyo mkitumie vizuri, msije mkajuta baadaye. I wish mjue kuwa nguvu mlionayo ndani yenu mnaweza kuifanya dunia ikawa mahala salama kwa kuwapa wanaume amani nao wakatulia. Ila niwakumbushe jambo moja, it's okay kuwa wa pili, maana hiyo ni asili ya tangu uumbaji. Mungu alimuumba mwanaume kisha mwanamke. Pia it's okay kutunza familia bila mwanaume, maana hata kama mwanaume aliumbwa na uongozi ndani yake, lakini haimaanishi kuwa kuna wanaume wajinga. Lakini it's okay kuwa mwanamke, maana wanamke ni jukumu, sio adhabu. Tofauti zetu ni asili yetu. Ukiiweka chuki utashindwa kunielewa. Dear girls, dear woman, nadhani mmenielewa japo kwa uchache.